Ah, shemeji, ni wewe kweli?
Ni mimi Shem, karibu.
Leo maajabu. Wewe wakusoma Biblia kweli?
Ni mimi shemeji. Kwani mimi sipaswi kusoma Biblia?
Haya shemeji, ngoja mimi nikaribie.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu shemeji yangu. Karibu tena, karibu sana shemeji yangu.
Shemeji, leo unasoma Biblia?
Kawaida yangu shemeji, hata hivyo nimeamua kuokoka, maana maisha ninayoishi hata sio mazuri. Kwa hiyo nimeamua kumrudia Mungu wangu.
Shemeji bwana, acha utani. Wewe wakubadilika.
Shemeji, kwani kuna shida?
Sawa shemeji, leo nimekuja kukusalimia.
Sana shemeji yangu, nimefurahi sana kwa kufika kwako hapa leo.
Nimekuja hapa kunisalimia. Kakaangu nimemkuta kweli?
Ah, hayupo bwana, katoka toka asubuhi sana.
Maana atarudi saa ngapi? Haitachukua muda.
Sijajua kwa kweli hata ni saa ngapi, maana hata hajaniambia.
Sasa hivi ameamua kubadilika shemeji yangu.
Yaani kabisa kwa kweli tumebadilika sana wote. Ndio hivyo shemeji yangu, sasa hivi mimi nimeamua kurudi kwa Mungu, maana maisha tulikuwa tunaishi hata sio mazuri, kila siku kugombana.
Ila kweli shemeji, hayo ndio maisha mazuri. Kutokana na maisha yenu ya mwanzo yalikuwa ya shida sana. Wewe kweli mumeo ulikuwa unamwacha aoshe vyombo, afue, alikuwa anakosa hata muda wa kufanya mambo sana, anafanya kazi zake. Hata nani maisha yatabadilika hapa nyumbani. Badilika hapa nyumbani, hata vitu vitaongezeka. Si unaona sasa hivi hata mwili unakuja shemeji yangu.
Yangu, si unajua tena maisha yale sio kabisa. Mimi mwenyewe nimeshajirekebisha, nimeona nilikuwa namfanyia mume wangu vitu ambavyo sivyo kabisa. Kwa sasa hivi kila kitu nafanya mwenyewe, namhudumia mume wangu kila kitu, kila kitu. Hafanyi kitu chochote sasa hivi, afui, nafua mwenyewe kama hivyo. Naona nguo asubuhi, nimefanya kazi zangu zote kama mwanamke. Nyumbani waendeleje lakini?
Ah, nyumbani wanaendelea vizuri tu. Sijui hapa kwa sababu nimemisi sana ndugu yangu kutokana na muda mrefu sijaonana naye.
Ah, yupo, yupo. Yupo bwana, yupo tu. Sema leo jana ungekuja.
Naona
Karibu mama. Karibu mamangu.
Karibu mama yangu, mimi mamako. Nimekaniambia karibu ya kiustaarabu.
Karibu mamangu jamani.
Inahusu hata sikai. Mwanangu Mayala yupo?
Kazini mamangu, karibu.
Mnafiki mkubwa. Mnafiki mkubwa wewe. Yaani umeichukua Biblia umeikumbatia, unajifanya kusoma. We naye wa kusoma Biblia wewe.
Karibu mama.
Wala sio mkaaji.
Karibu ukae tuongee.
Tuongee gani ya kukaa chini? Kwanza leo naona ajabu. Wewe si unanitukanaga, unaninyali. Hujui kama mimi mama yake Maila. Unaninyali. Hapo karibu. Umemwibia mwanangu mihela top. Mimi nani haendege hospitali za serikali eti za Kayumba. Mamangu anaendaga hospitali za hela. Hey! Mungu wangu wewe. Yaani mimi mama yake niliyomzaa naenda hospitali za serikali. Alafu wewe mwanamke unaleta nyodo ili uonekane matawi makubwa.
Mama, ndio maana nataka ukae tuongee, kaa hata kidogo basi.
Siwezi
Mama, karibu kae. Kwa nini unakuwa na jazba mama yangu?
yaani mwanangu nakuheshimu kwa tabia za huyu mwanamke, eh? Kumharibu mwanangu mimi, si ndio? Nyoka kabisa huyu. Yaani wewe mwanangu umemwona mtu wa kumuibia tu. Yaani sijui unamuonaje? Yaani unamuona mwanangu kama hajazaliwa na binadamu.
Mama, ungekaa umsikilize kwanza. Huenda amebadilika.
Nimsikilize huyo mchawi. Wewe si mchawi tu huyu. Muona hapa mlaimu huyu. Hapana.
Nimebadilika mamangu.
Umebadilika wewe?
Ndiyo mama.
Wewe wakubadilika wewe?
Ndiyo mama. Ndiyo
Huna maana yoyote wewe, mjinga mkubwa. Unamkashifu Mungu eti kibibilia umekiweka hapa ili nikuone.
mama, nataka tukae hapa tuongee.
Wewe, mimi sio mama yako, samahani. Kitu. Mimi sio mama yako na wala sijakuzaa. Mpumbavu mkubwa wewe. Wanawake wengine bwana, wacha leo kibibilia. Eti